بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إثبات معية الله تعالى لخلقه وأنها لا تنافي علوه فوق عرشه. Uthibitisho wa upamoja wa Allah mtukufu na viumbe vyake, na kwamba upamoja huo haupingi ujuu wake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya arshi yake. Uthibitisho wa upamoja wa Allah mtukufu upamoja na viumbe vyake, na kwamba upamoja huo haupingi kuwa juu kwake juu ya arshi yake. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, afdalul iman an ta'lama anna Allaha ma'aka haythuma kunt, bora zaidi ya imani ni kujua kwamba Allah yuko pamoja na wewe popote ulipo. Hadha hadithun hasanun akhrajahu at-Tabarani min hadithi Ubadah ibn as-Samit radiyallahu anhu. Wa qawluhu idha qama ahadukum ila as-salah, akisimama mmoja wenu kwa ajili ya sala, fa inna Allaha qibala wajhi, Allah yuko mbele ya uso wake, Allah yuko mbele ya uso wake. Fala yabsuq qibala wajhihi, kwa hiyo asiteme mate mbele ya uso wake, wala an yaminihi, wala asiteme mate upande wake wa kulia. Fa inna Allaha qibala wajhihi, kwani Allah yuko mbele ya uso wake. Walakin an yasarihi au tahta qadamihi, lakini ateme mate upande wake wa kushoto au chini ya miguu yake. Alhadith muttafaqun alayhi. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, Allahumma rabbas samawati as-sab'i wa rabbul arshil azim, E Mola wetu, Mola wa mbingu saba na Mola wa arshi tukufu. Rabbana wa rabba kulli shay'in, ewe Mola wetu na ewe Mola wa kila kitu. Faliqal habbi wan nawa, mwenye kupasua habbi, tima za chakula, wanawa, na konde za tende. Munzilu taurati wal injili wal Quran, mwenye kuteremsha Taurat na Injili na Quran. A'udhu bika min sharri kulli dabbatin anta akhidhun binasiyatiha, nataka hifadha kwako na shari ya kila mnyama ambaye wewe ni mwenye kushika utosi wake. Anta al-awwalu falaysa qablaka shay, wewe ndiye wa mwanzo, hakuna kabla yako kitu chochote. Wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay, na wewe ndiye wa mwisho, hakuna baada yako kitu chochote. Wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay, na wewe ndiye uliye dhahir, hakuna zaidi yako kitu chochote. Wa anta al-batinu falaysa dunaka shay, na wewe ndiyo al-batin, hakuna chini yako kitu chochote. Iqdi anni ad-daina wa aghnini min al-faqri, nilipie deni na unitajirishe kutokana na ufakiri. Alhadith rawahu Muslim. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam lamma rafa'a as-sahabatu aswatahum bidhikri, maneno ya Mtume sallam, masahaba walipoinua sauti zao kwa kumtaja Allah, Mtume akawaambia, ayuhan nas, enyi watu, irba'u ala anfusikum, zioneeni huruma nafsi zenu. Fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba, kwani nyinyi hamumuombi kiziwi wala aliye mbali. Innama tad'una samian basiran qariba, isipokuwa nyinyi mnamuomba mwenye kusikia mwenye kuona aliye karibu.
Inna alladhi tad'unahu aqrabu ila ahadikum min unuqi rahilatihi, hakika yule ambaye mnamuomba yuko karibu sana na mmoja wenu kuliko shingo ya mnyama wake. Muttafaqun alayhi. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, qawluhu sallallahu alayhi wasallam afdalul imani ay min afdali khisalihi, katika bora ya mambo ya imani. Wa fi hadha dalilun ala anna al-imana yatafadalu, katika hadithi hii na kauli hii ni dalili ya kwamba imani huzidiana. Afdalu hii ina maana kwamba imani huzidiana, kuna imani ambayo ni bora zaidi na kuna imani ni bora. An ta'lama anna Allaha ma'aka, bora zaidi ya imani ni kujua kwamba Allah yuko pamoja na wewe, ai biilmihi wattilaihi, kwa ujuzi wake na kwa kuona kwake. Allah yuko pamoja na wewe popote ulipo kwa kukujua na kukuona. Haithu ma kunta, ai fi ayi makanin wujidta, mahali popote unapopatikana Allah subhanahu wa ta'ala anakujua na kukuona. Faman alima dhalik istawat alaniyatuhu wa sariratuhu fahabahu fi kulli makan, mwenye kujua hilo istawat alaniyatuhu wa sariratuhu, itakuwa sawa dhahiri yake na siri yake. Fahabahu fi kulli makanin, halafu anamwogopa Allah kila mahali, kwa sababu anajua kwamba Allah anamuona, Allah anamjua popote alipo. Hilo linasababisha kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kila mahali. Akhrajahu at-Tabarani, Abu al-Qasim Sulaiman al-Lakhmi, ahadu al-huffadh al-mukthirin. وقد روى هذا الحديث في المعجم الكبير. Ameipokea Imam at-Tabarani Abu al-Qasim Sulaiman al-Lakhmi, moja wa wahifadhi wenye kukithirisha katika hadithi, al-Imam at-Tabarani. وقد روى هذا الحديث في المعجم الكبير. وفي الحديث دليل على إثبات معية الله لخلقه بعلمه وإحاطته بأعمالهم. Katika hadithi hii kuna dalili ya uthibitisho wa upamoja wa Allah kuwa pamoja na viumbe vyake, biilmihi, kwa ujuzi wake, wa ihatatihi bi'amalihim, na kukuzungukia kwake vitendo vyao vyote, amali zao zote anazijua na kuzizungukia Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan upamoja huu ni kwa ujuzi wake, wa ihatatihi bi'amalihim, na ujuzi wake wa kuzijua amali zao. Wa annahu yajibu ala al-abdi an yatadhakkara dhalika daiman fayuhassinu amalahu, na kwamba ni lazima kwa mtu kukumbuka hilo daiman, siku zote, mahali popote, fayuhassinu amalahu, ili azifanye nzuri amali zake, kwa sababu anajua kwamba Allah anamuona, Allah anamjua vitendo vyake hivyo anavyofanya. Wa qawluhu idha qama ahadukum ila salah, ay idha shara'a fiha, akianza sala. Idha qama ahadukum ila salah, mmoja wenu akianza sala, fa inna Allaha qala idha shara'a fiha fala yabsuq, ay fala yatfil qibala wajhihi, ay amamahu, asiteme mate upande mbele yake, asiteme mate mbele yake, qibala wajhihi ay amamahu. Akianza mmoja wenu sala, fala yabsuq qibala wajhihi, asiteme mate mbele ya uso wake. Fa inna Allaha qibala wajhihi, Allah yuko mbele ya uso wake, kwa hiyo asiteme mate mbele ya uso wake. Idha qama ahadukum ila salah fa inna Allaha qibala wajhihi fala yabsuq qibala wajhihi.
Akianza mmoja wenu sala, basi Allah yuko mbele yake, asiteme mate mbele yake. Qibala bikasri alqafi wa fathi alba, qibala wajhihi. Hadha ta'lilun linnahi anil busaqi fi qiblati almusalli. Hii ni kutolea sababu makatazo ya kutema mate mbele ya mwenye kusali. Hii qibala, sema hii ta'lil, hii ni kutolea sababu makatazo ya kutema mate mbele ya mwenye kuswali, kwa sababu Allah yuko mbele ya uso wake. Bi anna Allah subhanahu qibala wajhihi, sababu Allah yuko mbele ya uso wake, ai muwajihihi au ai muwajihahu, mbele yake, mukabala wake. Kila anayesali Allah yuko mkabala wake. Wa hadhihi almuwajaha kama yaliqu billahi subhanahu la yalzamu minha annahu subhanahu mukhtalitun bi khalqihi. Mukabala huu na kwamba Allah yuko mbele yake kama unavyofanana na Allah subhanahu wa ta'ala, hailazimu kwa mukabala huu kuwa subhanahu wa ta'ala amechanganyikana na viumbe vyake, bal huwa fawqa samawatihi, bali yeye yuko juu ya mbingu zake, mustawin ala arshihi, mwenye kulingana sawa juu ya arshi yake, wa huwa qaribun min khalqihi muhitun bihi, na yeye yuko karibu na viumbe vyake, mwenye kuwazunguka viumbe vyake vyote kwa kuwajua na kuwaona. Kwa hii kuwa Allah yuko mbele ya mwenye kuswali haina maana kwamba Allah anachanganyikana na wenye kuswali hapa. Allah yuko juu ya arshi yake vile vile, amelingana sawa juu ya arshi yake, na huku anaona na kujua kila kitu katika viumbe vyake. Wala an yamini, wala stememate upande wake wa kulia, ai wala yabsuqu almusalli an yaminihi tashrifan lilyamin, mwenye kusali asiteme mate upande wake wa kulia kwa ajili ya kutukuza upande wa kulia. Walianna almalakaini an yaminihi, na kwa sababu malaika wawili wako upande wake wa kulia. Kama fi riwayati al-Bukhari, kama ilivyo katika riwaya ya Imam al-Bukhari. Walakin an yasarihi, asiteme mate mbele yake wala upande wake wa kulia, lakini ateme mate upande wa kushoto, au tahta qadamihi, au chini ya miguu yake. Ay walakin liyabsuq almusalli fi jihati yasarihi au yabsuq tahta qadamihi, lakini ateme mate mwenye kusali upande wake wa kushoto au ateme mate chini ya miguu yake, ikiwa ni dharura. Ikiwa ni dharura mtu ateme mate ndani ya sala, basi ateme mate upande wake wa kushoto kama hakuna mtu upande wake wa kushoto ateme upande huo, au chini ya miguu yake ikiwa ni dharura. Lakini sasa hivi watu wamechukua handkerchief zao, wana nguo zao, mtu ateme mate katika nguo yake kama yuko ndani ya safu. Kama yuko katika safu asiteme mate upande wa kushoto wala chini, ateme mate katika nguo yake. Qala washahid min alhadith anna fihi ithbata qurbi llahi subhanahu min abdihi almusalli. Katika hadithi hii kuna uthibitisho wa ukaribu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa karibu na mja wake mwenye kusali, wa iqbalihi alayhi, na kumwelekea, wa huwa subhanahu fawqahu, na hali yeye subhanahu wa ta'ala yuko juu ya mbingu. Allah yuko juu ya mbingu, lakini yuko karibu na mwenye kusali na anamuelekea kila mwenye kusali. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, Allahumma rabbas samawati sab'i. Qala Allahumma asluhu ya Allahu, Allahumma asli yake ni ya Allahu. Falmimu iwadun an ya'i nida, mim iliyo katika Allahumma hii mim ni badali ya ya nida, badali ya ya, badali ya ya ndio imewekwa hii mimu Allahumma. Rabbas samawati sab'i ay khaliqaha, Wa malikaha, muumbaji wa mbingu saba na mwenye kuzimiliki mbingu hizo. Wa rabbal arshil azim, na e Mola wa arshi tukufu, ay kabira alladhi la yaqdiru qadrahu illa Allah, fahuwa a'dhamu almakhluqat. Arshi ndiyo a'dhamu almakhluqat, ndiyo kubwa kuliko viumbe vyote. Wataqaddama tafsiru al-arshi, imetangulia tafsiri hiyo ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana wa rabba kulli shay'in, e Mola wetu na e Mola wa kila kitu, ay khaliqana wa raziqana wa khaliqa kulli shay'in wa malikahu, e muumbaji wetu na e mwenye kuturuzuku na ewe muumbaji wa kila kitu na mwenye kumiliki kila kitu. Fafihi ithbatu rububiyatihi likulli shay'in, hapa pana uthibitisho wa uungu wa Allah subhanahu wa ta'ala na kuumba kwake kila kitu. Faliqa alhabbi wannawa, ay shaqa habbi taami wa nawa tamri lilimbati, mwenye kupasua habba taami, ile habba ile ya chakula, kama ni mahindi, kama ni mchele, kama ni nini, yeye ndiye mwenye kupasua ile tembe yake ya mahindi. Wanawa tamri, na ile konde ya tende, yeye ndiye mwenye kuipasua lili imbat, kwa ajili ya kumea. Munzila taurati ala Musa, yeye mwenye kuteremsha Taurati juu ya Musa. Wal injili ala Isa, mwenye kuteremsha Injili kwa Isa. Wal Qur'ani ala Muhammadin alayhim afdalu salati wassalam, na yeye mwenye kuteremsha Qur'ani juu ya Muhammad alayhim afdalu salati wassalam. Qala wa fi dhalika dalilun ala fadli hadhihi alkutubi, katika hilo kuna dalili ya kuonesha fadhila za vitabu hivi vitatu kuliko vitabu vingine. Wa annaha munazzalatun min Allahi ta'ala, na kwamba vitabu hivyo vimeteremshwa kutoka kwa Allah mtukufu. A'udhu ay altaji'u wa a'tasimu bika ya Allah, a'udhu min sharri kulli dabba, nataka hifadha kwako. Ay altaji'u wa a'tasimu bika ya Allah min sharri kulli dabba, nataka hifadha kwako, najilinda kwako ya Allah na shari ya kila mnyama. Ay kulli ma dabba ala wajhi al-ardi, kila kinachotambaa juu ya ardhi. Anta akhidhun binasiyatiha, ambacho wewe ni mwenye kushika utosi wake. Annasiya muqaddamu ras, nasiya ni muqaddamu ras, ni mbele ya kichwa. Ai hiya tahta qahrika, mnyama ambaye yuko chini ya utawala wako wa sultanik. Tusarrifuha kaifa shaa, unakifanya unavyotaka hicho kinachotambaa juu ya ardhi. Litasrifa sharraha anni, ili uniondoshee shari zake. Litasrifa sharraha anni, ili uniondoshee shari za hicho kinachotambaa juu ya ardhi. Antal awwalu falaysa qablaka shay, wewe ndiyo wa mwanzo, hakuna kabla yako kitu chochote. Wa antal akhiru falaysa ba'daka shay, na wewe ndiye wa mwisho, hakuna kitu chochote baada yako. Wa anta dhahiru falaysa fawqaka shay, na wewe ndiyo dhahir, hakuna kitu chochote juu yako. Wa anta albatinu falaysa dunaka shay, wewe ndiyo batin, hakuna chochote chini yako. Hadhihi alasma'u alarbaa ismani liazaliyatihi wa abadiyatihi wa huma alawwal wal akhir. Haya ni majina manne, majina mawili ya azali yake na ya umilele wake ambao ni al-awwal wal akhir. Wasmani liuluwihi wa qurbihi, majina mawili ni ya ujuu wake na ukaribu wake Allah azza wa jalla. Wa huma adh-dhahir wal batin. Qala wa huma mahallu shahid min alhadith. Hapa katika dhahir na batin, majina haya mawili ya Allah ndiyo mahali pa ushahidi wa hadithi hii.
Lianna fihima ithbata uluwi llahi wa qurbihi, kwa sababu majina hayo mawili yana uthibitisho wa ujuu wa Allah na pia ukaribu wake na viumbe vyake. Wa annahuma la yatanafayani wala yatanaqadhani, majina hayo mawili hayakanushani wala hayapingani, aldhahir walbatin. Fahuwa qaribun fi uluwi aliyun fi dunuwihi, yeye yuko karibu pamoja na ujuu wake, ni aliyun yuko juu, fi dunuwihi, pamoja na ukaribu wake. Kwa hiyo majina hayo mawili la yatanaqadhani wala yatanafayani. Iqdi anni daina, nilipie deni. Ay addi anni huquqa Allahi wa huquqa alkhalqi, nitekelezee haki za Allah na haki za viumbe. Wa fi hadha tabarruu min alhauli walquwa, katika hii nayo kuna kuepukana na nguvu, kuna kuepukana na haul na quwa, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayempa nguvu mja wake za kufanya taa na pia ndiye anayempa nguvu za kuacha maasi. Wa fi hadha tabarruu min alhauli walquwa. Wa aghnini min alfaqri, nitoshelezee na ufakiri. Alfaqru alhaja, alfaqru ndio uhitaji. Walfaqiru huwa man la yajidu shay'an au yajidu ba'dha alkifaya. Faqir ni yule ambaye hapati chochote au anapata baadhi ya tosha yake. Hadha alfaqir huwa man la yajidu shay'an au yajidu ba'dha alkifaya, ni asiyepata chochote au anapata lakini baadhi tu ya tosha yake. Wa fil hadithi aidan mashru'iyatu at-tawassul ila Allah subhanahu biasma'ihi wa sifatihi fi qada'i al-haja wa ijabati ad-du'a. Pia katika hadithi hii kuna sunna ya kujiweka karibu na Allah subhanahu kwa majina yake, kujiweka karibu kwa Allah kwa majina yake na sifa zake, fi qada'i al-haja, katika kutekeleza haja, wa ijabati dua, na kujibiwa dua. Ni sunna kujikurubisha kwa Allah, kutawassal kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala fi qada'i al-hajat wa ijabati dua. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam lamma rafa'a ashabuhu aswatahum bidhikri, maneno ya Mtume sallam, masahaba wake walipoinua sauti zao kwa kumtaja Allah. Wadhalika fi ghazwati Khaybar, hilo lilitokea katika vita vya Khaybar, kama jaa fi ba'dhi turuqi alhadith, kama ilivyokuja katika baadhi ya njia za hadithi hii. Wa anna dhikra alladhi rafa'u bihi aswatahum huwa at-takbir, dhikri ambayo masahaba waliinua sauti zao ni takbir, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, walikuwa wakisema hivyo na kuinua sauti zao. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam irbi'u ala anfusikum, ay irfiqu, zioneni huruma nafsi zenu, zioneni huruma nafsi zenu. Fa innakum, hadha ta'lilun lil amri birrifqi, hii ndio kutolea sababu amri hiyo ya kuonea huruma nafsi zenu. Zioneeni huruma nafsi yenu, kwani nyinyi la tad'una asamma, kwa sababu nyinyi hamumuombi kiziwi, wala ghaiban, wala aliye mbali, ambaye la yasma'u du'aakum wala yarakum, hasikii dua zenu wala hawaoni nyinyi. Fanafa al-afata al-mani'ata min as-sam'i wal-afata al-mani'ata min an-nadhar, akakanusha afa iliyozuia kusikia na afa inayozuia kuona. Innakum la fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba. Kwa Mtume hapa amekanusha almani'a, alafata almani'ata min as-sam'i wal-afata almani'ata min an-nadhar, wa athbata dhiddahuma, akathibitisha vinyume vya hayo mawili. Faqala innama tad'una sami'an basiran qariba, isipokuwa nyinyi mnamuomba mwenye kusikia, mwenye kuona, aliye karibu.
Fala da'iya liraf'i saut, hakuna haja ya kuinua sauti mnapomtaja Allah au mnapomwomba Allah, hakuna haja ya kuinua sauti. Innal ladhina tad'unahu aqrabu ila ahadikum min unuqi rahilatihi, huyo mnayemuomba. Innal ladhi tad'unahu aqrabu ila ahadikum min unuqi rahilatihi, huyo mnayemuomba yuko karibu sana na mmoja wenu kuliko shingo ya mnyama wake. Fahuwa qaribun mimman da'ahu wa dhakarahu, kwa hiyo Allah yeye yuko karibu na hivyo mnavyomuomba na kumtaja. Fala hajata lirafi alaswati, hakuna haja ya kuinua sauti. Wa huwa qaribun yasma'uha idha khafadat kama yasma'uha idha rufi'at. Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu, anasikia sauti hizo zikiwa ni sauti za chini kama anavyozisikia zikiwa ni za juu. Wa huwa qaribun yasma'uha idha khufidat kama yasma'uha idha rufidat. Allah yuko karibu, anasikia sauti hizo zikiinamishwa sauti kama anavyozisikia zikipandishwa na kuinuliwa sauti hizo. Washahid min alhadith anna fihi ithbata qurbi llahi subhanahu min da'ihi. Katika hadithi hii kuna uthibitisho wa ukaribu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukaribu na mwenye kumuomba. Yasma'u al-aswata al-khafiyya, Allah anasikia sauti za chini, kama yasma'u al-aswata al-jahriya, kama anavyosikia sauti za juu. Faafadat hadhihi al-ahadithu jami'an ithbata ma'iyati llahi li khalqi, hadithi hizi zote zinafahamisha uthibitisho wa upamoja wa Allah na viumbe vyake, wa qurbihi minhum, na kuwa karibu nao, wa samaihi liaswatihim, na kusikia kwake sauti zao, wa ru'yatihi liharakatihim, na kuona kwake harakati zao. Hadithi inathibitisha hayo yote. Wadhalika la yunafi uluwahu wastiwaahu ala arshihi, na hayo yote hayapingi ujuu wake Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa amelingana sawa juu ya arshi yake. Ni kwamba yuko vile vile juu ya mbingu saba, amelingana sawa juu ya arshi yake, lakini anaona na kusikia kila kitu kinachosikiliwa na kuona kila kitu. Sasa hapa ndio wanapotia akilini wale muawila. Hapa wanatia akilini kwamba Allah yuko juu, kwa hiyo huku hajui basi haoni huku. Wakitia akilini wakiona kwamba wakimfananisha Allah na viumbe, kwamba itakuwaje kwamba Allah anaona kila kitu na yuko juu ya arshi yake. Hiyo ni kutia akilini nafsi ambako haitakiwi. Haitakiwi kutanguliza akili kuliko nukuu hizi za Quran na hadithi za Mtume SAW sallam. Kwa hiyo Allah yuko juu ya arshi yake vile vile, istawa ala arshihi, lakini anaona kila kitu na kujua kila kitu na yuko mbele ya wenye kusali. Qala waqad taqaddama al-kalamu ala al-ma'iyya wa anwa'iha wa shawahidiha min al-Quran al-Karim ma'a tafsiri tilka shawahid. Yametangulia maneno ya umaiya, upamoja wa Allah na sampuli zake na ushahidi wake kutoka katika Qur'ani tukufu, maa tafsiri tilka shawahid, pamoja na tafsiri ya shawahidi hizo. Wallahu a'lam. Ithbatu ru'yati almu'minin lirabbihim yawma alqiyama, uthibitisho wa waumin kumuona Mola wao siku ya Kiyama. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam, innakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamara laylatal badri la tudhamuna fi ru'yatihi, hakika nyinyi mtamwona Mola wenu kama mnavyouona mwezi usiku ule wa Badri, usiku wa mbara mwezi, hamtafichwa katika kumwona. La tudhamuna fi ru'yatihi, hamtafichwa katika kumwona. Fa in istata'tum alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i shamsi wa salatin qabla ghurubiha faf'alu, mkiweza kutoshindwa Na sala kabla ya kutokeza kwa jua na sala nyingine kabla ya kuzama kwa jua, fafalu, fanyeni hivyo. Alhadith muttafaqun alayhi. Qawluhu sallallahu alayhi wasallam innakum satarawna rabbakum, hadha alkhitabu lilmu'minin. Alkhitabu lilmu'minin, khitabu hii wanaambiwa waumini kwamba nyinyi mtamuona Mola wenu, nyinyi waumini. Wasinu litanfis wayuradu biha at-ta'kid, ukusudiwa usisitizo. Hii satarauna sin ni tanfis, lakini inakusudiwa kusisitizwa jambo hili kwamba hakika nyinyi mtamuona tu Mola wenu. Wa qawluhu tarawna rabbakum ay tuayinunahu biabsarikum, mtamuona kwa macho yenu, sio kwa nyoyo zenu, kwa macho yenu. Wal ahadithu alwarida biithbati ru'yati almu'minina rabbihim mutawatira, hadithi zilizokuja za uthibitisho wa waumini kumuona Mola wao ni hadithi mutawatira. Hadithi mutawatira maarufa. Wa qawluhu kama tarawna alqamara lailata albadri, mtamuona kama mnavyouona mwezi lailata albadri, ay lailata kamalihi, usiku ule wa kukamilika kwa mwezi. Wa hiya lailatu rabi'ata ashara min ash-shahr, usiku wa kuamkia 14 ya mwezi, ya kila mwezi ndio ambapo mwezi unakuwa kamili. Fa innahu fi tilka al-laila yakunu qad imtalaa nura, kwani mwezi katika usiku huo unakuwa umejaa kwa nuru, nuru inakuwa imejaa ya mwezi ule, ndio ukaitwa Lailatul Badr. Walmuradu min hadha at-tashbih tahqiqu ar-ru'ya wa ta'kiduha, muradi wa tashbihi hii ni uhakikisho wa kuona na kusisitiza jambo hili la kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio muradi wa tashbihi hii. Nyinyi mtamuona Mola wenu kama mnavyouona mwezi Lailatul Badr. Hiyo ndio tahqiqu ru'ya wa ta'kiduha, uthibitisho wa kumuona na kusisitiza jambo hili la kumuona. Wa nafyu almajazi anha, na kukanusha majazi ya kumuona. Si kwamba mtamuona kwa majazi, sio kwa uhakika. Mtamuona kwa uhakika hasa. Wa huwa tashbihu lirru'ya birru'ya la tashbihu lilmar'i bilmar'i. Na hii ni kufananisha kuona kwa kuona, kufananisha kuona kwa mwezi au kumuona Allah kama kuona kwa huo mwezi, si kufananisha wa chenye kuonwa kwa chenye kuonwa, si kufananisha mwezi na Allah. Ni kufananisha kuona mwezi na kumuona Allah. Hadha tashbihu ru'ya birru'ya la tashbihu lilmar'i bilmar'i, si kufananisha mar'i. Mar'i ni hicho chenye kuonwa, mwezi. Si kufananisha mwezi na kumfananisha na Allah, hapana, ni kufananisha kuona. Kuona kwa mwezi unafananisha na kumuona kwa Allah. Sijui tuelewa hapa. Liannahu subhanahu laysa kamithlihi shay'un, sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakikuwa chochote ni mfano wake. Huwezi ukafananisha mwezi na Allah. Ndio almar'i bilmar'i. Hadha tashbihu lirru'ya birru'ya la tashbihu lilmar'i bilmar'i. Wa qawluhu sallam la tudamuna fi ru'yatihi bidhammi at-ta'i wa takhfifi al-mimi, ay la yalhaqukum dhaimun, ay la yalhaqukum dhaimun, imeandikwa yao, sio ya yalhaqu, la hii ni la yalhaqukum dhaimun ay dhulmun, haitakupateni giza lolote mkimuona. La yalhaqukum dhaimun ay dhulmun bihaithu yarahu ba'dukum duna ba'd, haitakupateni giza lolote katika kumuona. Ya yarahu ba'dukum duna ba'd, haitatokea kwamba baadhi yenu watamuona baadhi yenu hawamuoni. La tudhamuna fi ru'yatihi, hamtafichwa fichwa katika kumuona. Waruya bifathi tai wa tashdidi almimi min at-talami, Ruya bifathi tai wa tashdidi almim, la tadhammuna min at-tadhammi ay la yadhammu ba'dukum ila ba'din liajli ru'yatihi, hawatakusanya baadhi yenu kuwakusanya wengine kwa ajili ya kumuona. Si kwamba mpaka mmoja ainuliwe na wenzake ndio wamuone. Ndio hiyo la tadhammuna bifathi tai wa tashdidi almim, ay la yadhammu ba'dukum ila ba'din liajli ru'yatihi. والمعنى على هذه الرواية لا تجتمعون في مكان واحد لرؤيته فيحصل بينكم الزحام، hamtakusanyika nyote katika mahali pamoja kwa ajili ya kumuona Allah, halafu ikapatikana baina yenu zahma kwamba wengine hawamuoni, wengine wafupi. Walmaana ala riwayataini annakum tarawnahu ru'yatan muhaqqaqa kullu minkum yarahu wa huwa fi makanihi. Maana ya riwaya zote mbili hizi ni kwamba nyinyi mtamuona Allah kuona kwa kumuona kwa uhakika, kila mmoja atamuona wa huwa fi makanihi, na hali yuko katika mahali pake. Wa qawluhu fa in istata'tum alla tughlabu ay la tasiru maghlubina ala salatin qabla salati shamsi, mkiweza kutoshindwa, ay la tasiru maghlubin, hamtakuwa ni wenye kushindwa na sala kabla tului shamsi, wa hiya salatu alfajr, ni salatu alfajr, wa salatin qabla ghurubiha wa hiya salatu alasr, faf'alu, fanyeni hivyo. Mkiweza kutoshindwa na sala kabla ya kutokeza kwa jua ambayo ni salatu alfajr, na sala nyingine kabla ya kuzama kwa jua ambayo ni salati alasri, faf'alu, fanyeni hivyo. Ay hafidhu ala salataini fil jamaa fi awqatihima, dumuni kwa hizo sala mbili kwa jamaa pamoja na nyakati katika nyakati zao, salatu alfajr na salatu alasri. Wa khassa hataini salataini lijtimai almalaikati fihima, Mtume sallam amezihusu na kuzitaja sala hizi mbili peke yake kwa sababu ya mkusanyiko wa malaika katika sala hizi mbili. Malaika wanakusanyika katika sala hizi mbili. Fahuma afdalu salawati, hizo ndiyo sala bora kuliko sala nyingine. Fanasaba an yujaza man hafadha alayhima biafdali alataya wa huwa an-nadharu ila wajhi llahi ta'ala. Wa imenasib kulipwa mwenye kudumu juu ya sala hizi mbili, ndiyo imenasib kulipwa kwa kitu bora zaidi atakachopewa. Wa huwa an-nadharu ila wajhi llahi ta'ala, ni kuangalia uso wa Allah mtukufu. Hafidhu ala salawat wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Pia Mtume anasema man salla albardaini dakhala aljanna, man salla albardaini dakhala aljanna, alfajr walasr. والشاهد من الحديث أن فيه إثبات رؤية المؤمنين لربهم عيانا يوم القيامة. Katika hadithi hii kuna uthibitisho wa waumini kumuona Mola wao kwa macho hasa siku ya Kiyama. Waqad taqaddama dhikru man khalafa dhalik, imetangulia kutajwa waliokhalifu hilo ambao ni Mu'tazila, ma'a raddi alayhi, pamoja na kumrudi huyo, inda alkalami ala tafsiri alayat allati fiha.